Wa Katiba na Sheria wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amesifu hatua ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwa na sheria ya kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Mwakyembe ametoa pongezi hizo wakati wa mazungumzo yake na Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman alipomtembelea afisini kwake Mazizini na kusema ipo tofauti kubwa baina ya Zanzibar na Tanzania bara juu ya sheria za kumlinda mtoto. Amesema ipo haja kwa wizara mbili hizo kufanya kazi kwa ukaribu zaidi ili kupeana uzoefu, hatua ambayo itasaidia kupatikana ufanisi na utekelezaji wa majukumu yao.
Leo sheria sisi tuko nyuma sana ukilinganisha na kiwango mlichofikia kwa hii sheria ya ushahidi mpya na hasa jinsi ambavyo inamsaidia mtoto kabisa. Ni maboresho makubwa ambayo kwa kweli lazima sheria yetu na sisi ifuate nyayo. Hatuhitaji
Akijibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari waliohoji juu ya serikali kudhibiti wimbi la udhalilishaji kwa watoto, Dr. Mwakyembe alisema naamini kwa kutumia sheria mpya ya ushahidi wa mtoto husika kutaondosha tatizo hilo haraka.
Na tuijadili na sisi tuipeleke kuifanyia mabadiliko, kwa sababu itasaidia sana kuwapata wakorofi. Unajua jinsi ambavyo ushahidi ulivyokuwa ni kwamba mtoto mdogo kwanza ushahidi wake kimahakama hauaminiki mpaka uwe corroborated mpaka.
Naye Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesisitiza kuwepo mashirikiano kati ya ofisi mbili hizo kusimamia vyema masuala ya muungano wa Tanzania na kutaka zinapotokea nafasi za kuiwakilisha Tanzania katika mikutano ya kimataifa wajumbe wake watoke Zanzibar na Tanzania bara.
Pengine mawaziri wanahisi kuna jambo fulani linalohusu mambo ya katiba na sheria, na hisi jambo hili vizuri, nimwalike mwenzangu aje, basi tuchukue hatua kwa pande zote mbili. Sisi Zanzibar tuchukue juhudi hizo, na upande wa muungano vile tuchukue juhudi kama hizo. Imetokea mikutano ya kimataifa, mfano nje ya Tanzania, tunakubaliana, waziri anasema mimi nakwenda, lakini nipatie mjumbe mmoja fuate naye, ama naibu waziri wangu au katibu mkuu au mkurugenzi uende naye.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.